Tumekubaliana na walimu chopo zote mbili kuwa tutaendesha mada hii kesho. Na sasa kabla ya kuachana, tulikuwa tunaomba mwalimu kutoka Kongo awatangazie mada zote ambaye tumekubaliana itaanza kesho mpaka wiki nzima kuisha. Kisha atampa mchungaji atufungie kwa maombi. Tunaombeni tena msamaha sana, lakini tutapatana kutoka kesho mpaka wiki nzima kwa kujadili mada moja moja mpaka ukweli ieleweke. Karibu sana mtumishi wa Mungu kwa matangazo.
Kama vile tumesikia mwenyekiti wa upande wa ndugu ameeleza, kiukweli hii mpango imefuatwa, lakini tunaamini Mungu ambaye ametutuma kwa kazi ataturuhusu kila kitu kitapita vizuri. Mpango ambao tunayo, tumeanza muhadhara wetu kesho saa za mchana kati, na mada ambazo zimepangwa ni hizi. Mada itakayoanza kesho inasema, je, ni halali Mkristo kuishika siku ya Sabato? Hiyo ni mada ya kwanza, tutaianza kesho. Mada ya pili inaongea hivi, Mungu wa kweli wa Biblia ni nani? Yaani ni mada na ni maswali ambao walimu watatupa majibu. Mada ya tatu inasema wafu, mtu akifa anaenda wapi? Hiyo ni mada ya tatu. Ya nne inaongelea kuhusu je, waliobatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho wataenda jehanamu? Mada inayofuata inasema hivi, ni halali Mkristo kutoa moja ya kumi, kwa usemi kwa Swahili nyingine anaitwa zaka. Mada inayofuata inasema je, kuna chakula najisi kwa Mkristo? Yaani wao watatuambia ndio au hapana. Hapana kwa sababu gani? Ndio kwa sababu gani? Na mada ya mwisho itakuwa inaongelewa inasema kanisa la kweli ni lipi? Hizo ndio mada ambazo timu yote upande yote mbili wamekubaliana kwamba itaanza moja baada ya nyingine, na mpango ni kesho. Nafikiri wao ndio wamejua jina ya sehemu ambayo tutakuwa, wanaweza kutupatia nafasi ambayo tutakuwa kesho kwa kuambia watu, na itakuwa ni kufungia kwa maombi. Tunashukuru, mbarikiwe. Lakini kama vile mwenyekiti alisema mtatupea radhi, si kwamba tumefanya kwa kusudi, lakini wakati ndio imeruhusu, majira ndio imekuwa mabaya. Asante.
Asante sana mwalimu kwa ufafanuzi huo.
AGB.
Nafikiri jina kutamka kwake fungu la kumi ama zaka ndio imekuwa tatizo, lakini sasa Wakenya mmesikia. Je, Wakristo wanaruhusiwa kutoa zaka ama fungu la kumi? Ndio mjadala huo. Namwomba Mwalimu Onyango atufungie kwa maombi sehemu ya tutakayofanyia mada hii kesho. Bado tutajadiliana kwa sababu mahali tumekuwa tulitengewa mvua inatutatiza, so kuna mchungaji amekimbilia mbele kutafuta sehemu ingine kabla ya kufika kesho saa 5 tutakuwa na sehemu na tutakuwa huko kwote. Kwa hivyo nyinyi mjue tutakuwa na mada, sababu sehemu ya kufanyia si tatizo, huku ni kwetu na kila mahali tutafanyia. Karibu sana Mwalimu Onyango, tuongoze kwa maombi ili tuagane. Asante sana.
Asante watu wa Mungu, tunaomba. Tunakushukuru Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Umekuwa mwaminifu, umetulinda, umetujalia uhai, yote ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pia umetubariki na wageni waliosafiri kutoka mbali kwa upendo uliowapatia, moyo wa ukarimu, wamefika Na ikiwa tuko na makusudi ya kufundisha watu kuelewa ukweli, hebu jina lako liweze kutukuzwa kwa kila jambo katika mipangilio yote tuliyo nayo wiki nzima. Yote tumewakabidhi kwako. Fanikisha mkutano huu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunatengana kwa sasa kwa sababu ya kupumzisha miili yetu. Hebu tulinde na malaika wako watakatifu. Hata wageni wetu walinde. Linda kila mmoja. Na kesho tujalie neema kukutanika tena kwa ajili ya kuendeleza mada hizi. Mapenzi yako yatimizwe kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.